Pride.
Wema Sepetu ni mwigizaji mkongwe nchini Tanzania ambaye amekiri kujuta jinsi alivyotumia pesa ambazo alizipata nyingi miaka ya nyuma kwa mambo ambayo hayakufaa kuzitumia. Wema akizungumza katika mahojiano na chombo cha habari nchini amesema kwamba mpaka sasa hivi hamiliki gari aina ya Range Rover wala kumiliki mjengo wa kifahari kutokana na makosa ya kifedha ambayo alifanya kipindi cha nyuma. Wema anaweka wazi kwamba kipindi hicho alikuwa na karibia shilingi milioni 300 za Kitanzania, lakini alishawishiwa kuingia katika siasa ili kugombea na baadaye akapoteza kiti, lakini pia na pesa zake katika kununua nafasi ndani ya chama. Na nukuu maneno yake, wakati ambao watu walikuwa wameniona kwamba nimeshika sana pesa na kweli nilikuwa na hela sio mchezo. Mimi niliingia kwenye siasa na nikagombea ubunge, ilinirudisha sana nyuma. Watu wakisema kwamba leo hii matumizi yangu ndiyo yanafanya labda nisiendeshe Range. Naweza nikasema hapana, ni kwa sababu niliingia kwenye siasa. Wema alikanusha dhana kwamba ana matumizi ghali ndiyo maana amefilisika. Nikiendelea kunukuu anasema kwamba ni kwa sababu niligombea na kule ndio mimi nilikwenda kutoa hela nyingi. Nilitoa mimi karibia milioni 320 na mimi kwenye akaunti yangu nilikuwa na milioni 280. Baada ya hapo nilijikuta nimerudi sifuri kabisa. Ni kama nilicheza kamari. Niliingia nikidhani nitapata halafu sikupata, anaongeza Wema. Mrembo huyo anasema kuwa huo ndio ulikuwa mwanzo wa kimbunga katika maisha yake, lakini hakuchukulia kama changamoto, bali alijikung'uta na kujipunga vumbi na kuanza safari ya maisha upya tena. Ikumbukwe mwaka jana Aristote aliibua mapya mitandaoni akisema kwamba Wema alikuwa maskini wa kutumia magari ya usafiri wa umma, kwani hakuwa na gari lake binafsi kutokana na kufilisika. Na nukuu maneno yake, naweza nikasema kwamba kupanda na kushuka kwangu katika maisha ndiko kumechangia sana katika umaarufu wangu, amesema Wema. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.